A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada niliyoichagua kuizungumzia leo ni mada kuhusiana na uadilifu na usawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an baada bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu uzito wa mdudu chungu. Yani hamdhulumu mtu hata kidogo, hata ule mdudu chungu yule ambaye twamjua ule uzito wake hamfanyii mtu dhulma. Yani kwa kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Na Mtume akasema pia katika hadithi kuwa takhalluqu bi akhlaqillah, jivisheni ama jipambeni kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Na mojawapo ya sifa ya Mwenyezi Mungu, kama mtu hadhulumu ama haonei ama hapendelei, huwa ni muadilifu, anaitwa muadilifu. Na mojawapo katika sifa za Mwenyezi Mungu ni al-adl, anaitwa ni muadilifu. Kwa hivyo tumeambiwa tujipambe na zile sifa za Mwenyezi Mungu, ambao mojawapo ni uadilifu. Maana ya uadilifu ni kuweka kitu mahali kinapostahili ama kumpatia mtu kitu anachostahili. Huo ndo uadilifu, ambayo ni kwa mfano tofauti baina ya maskini na tajiri. Hiyo inaonesha uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Uadilifu haimaanishi sote tuwe matajiri au sote tuwe maskini ama sote tuwe labda marubani ama sote tuwe madaktari. Tumeumbwa tofauti tofauti kwa sababu huwa twahitajiana. Maskini yamhitaji tajiri, tajiri yamhitaji maskini. Mfano sote tungekuwa matajiri, nani angekuwa labda tuseme ni mkulima? Nani angekuwa yuwafanya kazi kwa mwenzake? Sasa pale twahitaji wakulima ili wapate kutuletea chakula, twahitaji madaktari ili wapate kututibu tunapoumwa, na twahitaji walimu vile vile ili wapate kutufundisha. Hatuwezi sote kuwa walimu, nani atamfundisha mwenzake? Hatuwezi sote kuwa madaktari, nani atamtibu mwenzake? Na vile vile hatuwezi sote kuwa wakulima, maanake nani atamuuzia mwenzake kile chakula ili aweze kupata mafao yale mengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba kulingana na uadilifu wake, akatupa kile ambacho twastahili sisi, sio kile ambacho twataka. Maanake mara nyingi tunachokitaka sicho tunachostahili kupata, na tunachokitaka pengine huwa sio kizuri kwa ajili yetu, isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu yajua twastahili kupata. Kwa hivyo akatuumba kwa uadilifu wake, akafanya maskini na matajiri, akafanya wazima na wagonjwa, akafanya wengine ni vilema, wengine wana viungo vyao sawa sawa, akafanya madaktari na walimu na kadhalika, kwa sababu twahitajiana, kila mtu huwa yamhitaji mwenzake. Na usawa ni kuwapa watu kulingana na kipimo kilichotoshana. Yani kipimo, kwa mfano huyu wampatia sukari robo na yule sukari robo na yule mwingine sukari robo, huo ni usawa. Lakini si mara zote usawa unaweza kuwa ni uadilifu. Mara nyingine usawa huwa unatofautiana na uadilifu, sivyo wanavyotakana wapate, lakini kwa sababu ni usawa, basi ukawapa kila mtu kiasi kile kinachotoshana. Kwa mfano mwalimu darasani afundishe, watoto wametofautiana katika zile akili zao. Kwa hivyo kila mtu atapata alama za kwa mfano kwenye mtihani kulingana na akili yake vile alivyoitumia katika mtihani. Sasa mwalimu hawezi akawekea watoto wote 100 chini ya 100, kwa sababu wale watoto watakuwa wamefanya kulingana na akili zao. Pengine labda wote wapate 100 chini ya 100, ambayo si rahisi katika darasa moja zima watoto wote wapate alama kamili. Kwa hivyo lazima watatofautiana, na mwalimu atampa mwanafunzi alama kulingana na kile ambacho amechuma ama kile ambacho amekipata katika ule mtihani. Sasa ule ndio uadilifu. Lakini kama ni usawa, basi wote baada ya kuwasomesha, si yasomesha yeye darasa zima asomesha yeye, basi awape alama wote sawa, huo utakuwa ndo usawa. Vile vile kwa mfano katika wanyama, mtu ni mfugaji, yafuga kuku, yafuga na mbuzi. Hawezi akachukua labda mtama, hizi nafaka nafaka akampatia mbuzi yale, alafu nafaka hizo hizo akampatia kuku. Takuwa amefanya usawa kuwapatia kila kitu sawa sawa, lakini atakuwa hakufanya uadilifu, kwa sababu uadilifu ni ampe mbuzi anachostahili na huyu kuku apewe anachostahili. Mbuzi apewe majani yake na kuku apewe nafaka zake. Hizo itakuwa ni uadilifu.
Katika sehemu ambazo tunaweza kufanya uadilifu, kwanza kama nilivyosema, ni baina ya wanafunzi. Mwanafunzi yuwapata alama kulingana na kile ambacho amekifanyia bidii, kulingana na kile ambacho amekifanya, ama vile ile jitihada yake pale ilipomfikisha, alama zitakuwa ndo ataweza kupata kiasi kile. Hatopata kulingana na mwalimu kusema kama nataka wanafunzi wangu wote wawe ni wenye kutoshana. Pia uadilifu unaweza kufanyika kwa watoto. Kama mtu ana watoto akajaribu kufanya uadilifu pengine kulingana na umri wa wale watoto. Kuna mtoto mkubwa na kuna mtoto mdogo. Hawezi akachukua, kwa mfano huyu mkubwa yuweza kula tuseme nusu mkate yuaumaliza, na mdogo slesi mbili akila yuatosheka. Hawezi akawekea wote slesi mbili, kwa sababu huyu mdogo akila slesi mbili ya shiba, lakini mkubwa akila slesi mbili bado atakuwa hajatosheka. Kwa hivyo ule ni usawa, kila mtu slesi mbili, lakini kwa uadilifu mkubwa yatakana apate zaidi kumliko yule mdogo kulingana na kiasi kile ambacho yuweza kula. Mfano mwingine ni mfano kama katika familia mume ana wake wawili au zaidi ya wawili. Mke mmoja ana watoto kadhaa, mke wa pili hana watoto mfano, ama ana mtoto mmoja. Sasa yule mwenye watoto wa tuseme kama wanne au watano, na huyu mwingine ana mtoto mmoja, huyu baba hawezi kuchukua robo sukari akampa yule na robo sukari akampa huyu. So kwa hawezi, yani sheria haimruhusu kufanya hivyo. Akitaka iwaweza kufanya, ingawa si uadilifu ya kuwa robo sukari apeleke familia ile na robo sukari alete familia hii, ama robo mchele apeleke familia ile na robo mchele alete familia hii. Yamaanisha huyu mwenye mtoto mmoja ambaye hana mtoto, yeye atakula vizuri, hana shida. Lakini yule ambaye ana watoto wanne watano, robo ya mchele haitawatosha kwa sababu wao wako wengi. Amefanya usawa, kila mke kumpelekea robo, lakini hakufanya uadilifu kwa sababu yule yuwastahili kula zaidi kwa sababu familia yake ni kubwa. Au mke mmoja yeye hana shida na samaki, mke wa pili hali samaki fulani tuseme. Sasa huyu mume achukue samaki huyo huyo mmoja ambaye huyu yuala na yule hali, awapeleke wote wawili. Hawana watoto, kila mtu samaki wawili, wewe samaki wawili. Lakini kwa sababu mimi sili samaki, nitakuwa sijafanyiwa uadilifu. Lazima niletewe kile ambacho mimi natumia, ndio itakuwa mume wangu amefanya uadilifu. Ama yule mwenzangu hali samaki, atakuwa hajafanyiwa uadilifu ikiwa sote wawili tutaletewa samaki, wakati mmoja yatumia na mwingine hatumii. Kwa hivyo tumeambiwa tufanye, kuna wakati wa kufanya usawa na vile vile kuna wakati wa kufanya uadilifu. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea, baba mmoja akiwa na watoto wake ambao walikuwa ni wanawake ambao washaolewa. Sasa huyu mmoja mkwe wake mmoja akawa ni mkulima na huyu mkwe mwingine akawa ni mfinyanzi, watengeza vyungu. Sasa huyu mkulima akamfuata babake akamwambia, huyu mke wa mkulima akamfuata babake akamwambia kama mume wangu amelima, kwa hivyo tumekuja kwa sababu wewe ni mja mwema. Ule baba alikuwa ni mja mwema. Tumekuja utuombe dua ili Mwenyezi Mungu atuletee mvua, kwa sababu mume wangu analima, sasa bila mvua sisi hatutapata mavuno. Yule mke wa mfinyanzi akaja kwa babake vile vile akamwambia, baba, mimi mume wangu yatengeza vyungu, na vyungu kama tunavyojua vataka jua ili viweze kukauka. Kwa hivyo nakuja uombe Mwenyezi Mungu atuletee jua ili vile vyungu vya mume wangu vikauke. Baba akabakia katikati, hajui amuombe mtoto wake huyu wa mkulima ama amuombe mtoto wake yule mwenye mke wa mfinyanzi, kwa sababu akimwombea mmoja mwingine of course itaenda kinyume, huyu ataka mvua, huyu ataka jua. Ikabidi baba aombe, amwambie Mwenyezi Mungu, kwa uadilifu wako tupe kile ambacho chatufaa sisi kwa wakati huu, tupe kile ambacho chatufaa. Ikiwa mvua ndio bora kwetu, basi tulete mvua. Ule mwingine atakwenda hasara, lakini itakuwa ndio kheri yake. Ikiwa jua ndio bora kwetu, basi tuletee jua. Mwingine atakwenda hasara, lakini pia itakuwa ni kheri yake. Mara nyingi kheri yaja katika hali ambazo sisi hatuzijui, ambazo ziko kinyume labda na matarajio yetu. Kwa hivyo baba ikabidi aombe hivyo, na ilipokuja ikaja mvua, yule vyungu vikaharibika na nini, lakini kisha akaja akafaidika kwa njia nyingine. Pia kuna mfano mwingine ambao kulikuwa na msafiri. Hasa msafiri yule amefika njiani akaona mti mkubwa una kivuli. Sasa akaamua kuketi chini ya ule mti. Alipokuwa anketi pale akaanza kujiuliza sasa. Maanake alikuwa anajilaza pale chini alafu yuangalia juu yuona matunda ya ule mti. Ule mti vitunda vyake vidogo vidogo, alafu pale kando kuna mti mwingine, kwa mfano kama vile mtango ama wengine wanavyosema maboga yale. Nao umezaa huu wa kutambaa, unaona matango makubwa makubwa. Sasa akaanza kusema, Mwenyezi Mungu jamani, sasa huu ni uadilifu gani ama ni mambo gani haya? Mti mkubwa akaupa matunda madogo na mti mdogo akaupa matunda makubwa. Badili ya mkubwa ndo upae matunda makubwa na mdogo upae matunda madogo. Baada ya muda kidogo, kimoja katika yale matunda ya ule mti aliokaa chini yake kikamwangukia kichwani na akasikia kimemuumiza na kijitunda kidogo. Hapo akakumbuka akasema, kweli Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Sasa huu mti mkubwa ungepa matunda makubwa, mimi silingenipiga jitunda lote lile, ningekuwa shakufa hapa. Kwa hivyo akaelewa kama ule mkubwa umepa matunda madogo kwa sababu yako juu yanaweza yakaanguka na yakaweza kudhuru mtu. Vile vile huu mdogo umepa matunda makubwa kwa sababu yako chini, hayawezi kuleta madhara kwa mtu. Kwa hivyo kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu yafanya, yafanya kwa uadilifu. Na sisi tumeambiwa kama tujipambe kwa akhlaki za Mwenyezi Mungu. Na moja ya akhlaki ya Mwenyezi Mungu ni uadilifu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Adil, yani kuwa yeye ni mwadilifu. Amesema pia Mwenyezi Mungu katika Qur'an, baada bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala tajrimannakum shana'anu qaumin ala wala tajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya kuwa enyi mlioamini, kuweni mashahidi wenye msimamo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mashahidi wenye msimamo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na musiache chuki ya mtu yoyote kuwateka ikawakosesha kufanya uadilifu. Ukiwa umehitajika utoe ushahidi, lazima uwe na msimamo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ujue kama ule ushahidi wako utakwenda kuwa ushahidi pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ushahidi lazima uwe wa kweli na uwe una msimamo katika ule ushahidi. Sio leo wazungumza maneno haya, kesho umeyabadilisha wazungumza maneno yale. Na pia ushahidi wetu usiongozwe na chuki. Mimi huyu namchukia, kwa hivyo nitatoa ushahidi wa urongo ili aweze kuingia matatani. Huyu nampenda, nitatoa ushahidi wa urongo ili aweze kuingia katika, aweze kufaidika na lile jambo. Tumeambiwa tuwe mashahidi wa kweli, hata kama jambo twalichukia, hata kama mtu twamchukia, lakini madamu tumehitajika kutoa ushahidi, lazima ushahidi uwe ni wenye ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo tunayafanya. Tukifanya kitu tusione tutakuwa tumefanya kikapita, bali tumekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambacho tutakifanya Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza kukihusu. Hasa kama tumetoa ushahidi ambao sio kwa sababu tu ya kupendelea, basi tutakwenda kujibu maswali. Kama tumetoa ushahidi ule ambao unatakikana, basi itakuwa tumefanya sawa. Kwa hivyo mtu amchukia, mtu humpendi, bora uamue usitoe ushahidi, lakini usiende kutoa ushahidi wa urongo kisa na maana yule wamchukia. Usipelekwe na chuki. Kila tunachofanya tuwafanya kwa ajili yetu, nafsi zetu. Kizuri ni kwa ajili ya nafsi zetu, kibaya vile vile ni kwa ajili ya nafsi zetu. Ingawa tuweza kuona labda kimekuja kinyume, labda huyu atafaidika, lakini in the long run, yani kwa ukipitia njia ndefu, kisha mwisho utakuja kuona kama ile faida ni yako ama hasara vile vile ni yako. Kwa hivyo ningependa kujihusia mwenyewe na kuwahusia wenzangu mnaonisikiliza kuwa tujaribuni, tujitahidini, tufanye ama tujipambe na sifa ya uadilifu. Tuwekeni kitu pale mahali kinapostahili. Hatuwezi tukamchukua mbwa tukamweka kwenye ghala la mbuzi, wala tukamchukua mbuzi tukamweka kwenye banda la mbwa. Lazima kila kitu kikae pale mahali ambako kinastahili, na huo ndio uadilifu.
Na ningependa pia kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiza maneno na wenye kuyafuata yale mazuri katika hao maneno. Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu na visimamo vyetu na dua zetu, atuongoze katika njia yake insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.